Tano tarehe 13 mwezi wa 11 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, likipambwa na habari kubwa inayosema Samatta asema tusifanye makosa yaliyotukuta kwa Lesotho. Na habari nyingine nasema Aveva Kaburu kujitetea Novemba 20. Habari nyingine katika gazeti nasema Leno kumrithi Manuel Neuer. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jiji. Gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Samatta babalao atua Stars sasa safi, Msuva Kesi Musa wakamilisha kikosi. Bao lililofunga kwenye mechi ya ligi ya mabingwa Ulaya dhidi ya Liverpool limekuwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Hilo lilikuwa ni goli moja katika mchezo huo. Na habari nyingine nasema Messi bado, na habari nyingine nasema wasanii wa muenzi Mwalimu Nyerere. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli daima. Na habari nyingine nasema Yanga yanasa jezi feki Kariakoo. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Ndugai awabana wabunge wavivu wa mazoezi. Gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, lenye napambwa na habari kubwa inayosema Mkude achomoa Betri Stars, Mgunda chafua hali ya hewa. Na habari nyingine nasema joto CECAFA Challenge wanawake la panda. Hii gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, likiwa na habari hizo kubwa. Na gazeti jingine, gazeti Majira, likipambwa na habari kubwa inasema Samatta Msuva wataka kuanza na ushindi AFCON, matatizo ya kifamilia ya muondosha Mkude Stars, Yanga kula sahani moja na wauza jezi feki. Gazeti la Majira. Na habari nyingine nasema Diamond awataka wasanii kuacha kusikiliza uongo. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Mkwasa asema hiki ndicho kinachoitesa Yanga, asema wachezaji wengi wamekata tamaa, hivyo kazi kubwa ni kuwajenga kisaikolojia na kuwarejeshea. Basi kumalizia kusoma habari hii, nunua gazeti lako hili la Nipashe uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Samatta aionya Stars ya Lesotho, Pulisic aondolewa kikosi cha Marekani. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Nipashe. Na gazeti jingine ni gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Samatta asema hatuwaachi Guinea ya Ikweta, maana Equatorial Guinea. Na habari nyingine nasema kocha Simba apata timu Rwanda. Kylie Jenner aisupport show ya Travis Scott. Habari kamili katika ukurasa 21 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa nasema hofu makocha ligi kuu kitanzini. Na habari nyingine nasema Samatta aipa neno Taifa Stars. Ni gazeti Mwananchi likiwa na habari hizo mbili kubwa kabisa. Na gazeti jingine, gazeti ya Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema tutawafurahisha, asema Samatta. Profesa J hawaelewi Kiba na Diamond. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Mkude aondolewa kambini Stars. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23. Na Kilimanjaro Queens akili yote kwa Sudan. Raga atia neno hukumu ya Malinzi FIFA. Na gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Dimba lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga ya nasa bonge la striker limetikisa nyavu mara 40 kuwa pacha wa Balinya. Na habari nyingine nasema OSMC afumua kikosi Simba, ni mkakati wa bosi mpya kuondoa wazembe. Na habari nyingine nasema Shilole amchanganya Wizkid na chakula. Davido anunua saa ya milioni 250. Habari kamili katika ukurasa wa 11. Majembe mawili Yanga out, viatu vya Okwi vya mpwaya Brazili. Bartomeu asema Messi yupo sana Barcelona. Na habari nyingine nasema kwa hili acha Man United wacheke tu. Habari kamili katika ukurasa wa 24. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Dimba unapambwa na habari kubwa inayosema fedha ipo, hawa Liverpool ubabe mpaka kwenye kusajili aisee.
Kwa hili acha Man United wacheke tu. Hii ndio habari inayohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo katika gazeti hili la Dimba la Jumatano. Na kabla tujaondoka, basi tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo. Hapa kukiwa na katuni ya kijiwe chetu, kukiwa na jamaa hapa mwana Yanga yeye mwenyewe akiwa anashangaa tu anasema da da, kijijini hakuna network, sasa sijui wamejuaje. Hii ni katuni ya kijiwe chetu, anasema da, kijijini hakuna network, wamejuaje? Ni baada ya Dar es Salaam Young Africans kufungwa goli 1-0 huko Mtwara, vijijini kabisa huko wakicheza mechi za kirafiki. Sasa huyu katuni hapa anashangaa kwamba huku kijijini hakuna network, sasa wamejuaje kama tumefungwa? Na katuni nyingine ipo katika gazeti la Mtanzania ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba yupo na mtoto wake hapa. Baba, wiki ijayo si ndio nakwenda kuanza shule Marekani? Huyu mzee baba anamwambia ni kweli kabisa. Mtoto sasa anauliza, sasa mbona mpaka sasa hujanitafutia visa? Mzee baba anashangaa sana, mbona pale ndani kuna mayai mengi tu? Hebu nenda kaangalia kama kuna visa uchukue hata mawili. Dogo kabaki anashangaa shangaa tu. Na katuni nyingine ya mwisho kabisa ipo katika gazeti hili la Tanzania Daima, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata hapa kuna mwanamke, mwanamke anamwambiaje? Vipi bia leo mpenzi wangu? Hata mwenyewe akiwa ametoka manundunundu hapa anamjibu anamwambia sitaki wapenzi wawili. Mwanamke anamuuliza una maana gani? Wakudata anajibu anasema nimeamua kuwa mpenzi wa bia tu. Basi ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 13 mwezi wa 11 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana na Jumatano njema.